The kingdom of God yenye tunasema kila siku, thy kingdom come. And because we are tunaelekea, na naomba wale wanaongea, mimi ni mwalimu, so if you are murmuring, please keep quiet. Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa next week kwa fikira zetu. Lakini Yesu hakusaliwa mtoto, alizaliwa mfalme, na akaweka hiyo ufalme wake hapa duniani, na hiyo ufalme inaendeshwa na kanisa, Jesus being the king. Na kuna ufalme ya dunia. Ukisoma katika Romans chapter 13 verses 1 mpaka verse 7, the Bible tells us also God ordains the state. Na hii hao watu wawili ambao Mungu amewaweka katika dunia ili kuproclaim his excellencies. Ukisoma mahali pale nasema there is no state, there is no authority ambayo inakaa mahali pale. Then I was telling people, hata mnajua hata ile ya Idi Amin inatoka kwa Mungu. Watu wakicheza naweza kutoa kiboko kunyorosa watu wakuje line kidogo. Mungu ana ordain. Na kwa sababu ya hiyo, a people are blessed or cursed by the kind of altars they build. Nchi kila kitu inaweza haribika kwa sababu ya ile altars, madhabahu yenye tunaweka. Sasa mbona watu hawaongei juu ya madhabahu zingine zaidi ya madhabahu la Mungu? Liona askofu akiongea hapa, mbona? Then it might be Antichrist. Who knows? The Israelites were commanded to destroy the high places of the Canaanites along with their idols. And the Bible says in the book of Psalm 33, verse number 12, the Bible states that blessed is a nation whose God is their Lord. Blessed. Mebarikiwa nchi. Na sasa mimi, Your Excellency, hiyo wimbo wetu wa taifa, Mungu nguvu yetu, ni kana kwamba tunafanya mchango kwa Kenya hii kutoa Mungu nje. Hivi karibuni hiyo naona amendment itatokea kwa hiyo kitu. Mi naona ya amendment itatolewa kwa hiyo wimbo wa taifa, ndugu Honorable Suti, ili kutolewa hiyo neno Mungu nguvu yetu. Kwa sababu gani? How can we be against what God has ordained? But allow me to ask you two questions. One, who is qualified to build the sanctuary? Who is qualified? Let me say, as I answer the question, anyone whose heart is tired by God. Anyone whose heart is tired by God. And allow me to give you from the Old Testament. King Solomon, mahali tulisomewa, the first temple, which was destroyed by the Babylonian Empire. In Second Chronicles chapter 6, mahali tulisomewa, verse number 7 through verse 9, Solomon is saying, my father David had in his heart to build a temple for the name of the Lord, the God of Israel. But the Lord said to my father, you did well to have it in your heart to build the temple for my father, for my name, sorry. Nevertheless, you are not the one to build the temple, but your son, your own flesh and blood, he is the one who will build the temple for my name. Hapa tunaona huyu Solomoni akileta testimony ya baba yake. We should also be remembered that, or we should remember that the king had collected the money and the materials. Alikuwa amecollected pesa na materials, David mwenyewe.
Ngawacha hakujenga, alicollect materials. In First Chronicles chapter 29 verse 14, King David said, "But who am I and who are my people that we should be able to give as generous as this? Everything comes from you, and we have given you what comes from your hand." David alikuwa amesanya, lakini kijana yake akakuja kujenga. Example number two is King Cyrus. King Cyrus, the second temple after captivity. Baada ya Wanaisraeli kurudi nyumbani, God spoke to King Cyrus.